Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa jina naitwa Charles Masolwa. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Patems Consultants Limited, ambao ndio tumeanzisha, ndio tunaendesha hii kongamano. Shughuli za Patems ni kuhakikisha tunatoa uelewa kwa washiriki hasa kuhusiana na masuala ya kosa ya udanganyifu, frauds, makosa ya corruption ambayo ni rushwa, na utakatishaji fedha haramu ambayo ni money laundering. Pamoja na hayo, tunataka kuwapa uelewa wa kujua namna gani ya kuweza kudetect na hatimaye kudhibiti makosa haya. Na nia yetu pia washiriki waweze kuelewa kwa undani, hasa hii mada inahusu hasa taasisi za fedha, financial institutions, namna gani wanaweza kufanya prevention, kudhibiti hii mitwala makosa haya ya udanganyifu, rushwa na utakatishaji fedha haramu. Kuna vitu ambavyo nimeeleza vinapaswa kuzingatia kwenye mambo unapofanya preventive measures ambayo ni kulingana na matakwa ya kisheria. Hayo wakizingatia na kuweza wao wanatakiwa kwanza wamjue customer ambaye wanadili naye, wamjue kwa undani, shughuli anazofanya, tabia yake. Kama ataonekana ana dalili za kufanya makosa ya utakatishaji fedha haramu, basi anatakiwa kuripoti kwenye taasisi husika. Uelewa huu unawasaidia wao waweze kujua namna gani ya kuweza kuripoti, namna gani ya kuweka miundombinu au njia za kudhibiti na kuweza kudetect na hatimaye kuripoti kwenye taasisi husika. Teknolojia, unajua kila teknolojia unaingia lazima ifanyie assessment kwanza. Huwezi kuizuia au kuikubali bila hasa yule mdhibiti ambaye ni regulator. Kwa hiyo taasisi ndio anatakiwa kwanza ifanyie assessment ya kuona impact yake kwenye uchumi au kwa nchi. Na mara nyingi teknolojia inakuja kwa nia nzuri tu kabisa itumike, lakini changamoto inakuja kuwa pale watu wahalifu wanapoenda kuitumia vibaya. Je, wanachoangalia vyombo vya kusimamia sheria vitaweza vipi kuweza kuwa detect au na hatimaye kupata ushahidi wa kutosha na kuwaweza kuwakamata. Kama changamoto ni nyingi, basi wenyewe hawa regulators au wadhibiti ndio watafika mahali wataamua kwamba mfumo huu teknolojia itumike sasa hivi, lakini pia lazima pendekeze controls kwamba kwa hili endelee lazima controls ziwepo hivi. Kwa mfano hata mambo ya simu ilipoanza kulipa malipo kupitia mtandao wa simu, Benki Kuu walitoa miongozo yote na namna gani ya kudhibiti na kucontrol, kwa sababu Benki Kuu ndio regulator ile eneo baada ya kufanya analysis yake.
Naitwa Dr. Ngoyeji Nkinga, daktari wa binadamu. Nimewasilisha mada hapa juu ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, non-communicable diseases, na yanavyoweza kuepukika. Kwa nini tuliamua kutoa mada hii kwa washiriki? Kwa sababu ajenda kuu ya Patem Consultant kwenye hii training ni kuzuia fraud kwenye private sector na public sector. Hivyo tukaangalia one of the major cause ya fraud ni pressure, na pressure inaweza kutokana na magonjwa. Kwa tukaona tuya address magonjwa ambayo yanaweza kuepukika ili watu wasipate pressure wakati mwingine kujiingiza kwenye fraud, kwa sababu ukipata magonjwa au ukapata mgonjwa nyumbani kwako, unaweza ukajiingiza kwenye fraud ili ukatibiwe. Lakini pia ukienda kutibiwa, unaweza ukaenda kumshawishi daktari ili akupe kipaumbele wewe kukutibu. Lakini pia unaweza kukutana na changamoto ya daktari akikutaka wewe umpatie fedha. Hivyo tukawa tumezungumzia magonjwa hasa makuu manne: magonjwa ya moyo kwa ujumla wake, jinsi yanavyoweza kuzuilika, lakini pia ugonjwa wa kisukari, jinsi unavyoweza kuzuilika, lakini pia saratani, jinsi inavyoweza kuzuilika, lakini pia tukawa tumezungumzia magonjwa sugu ya upumuaji yasiyokuwa ya kuambukiza yanavyoweza kuzuilika. Kwa hiyo tukawa tumeamua kulink hii mada ili watu waweze kujikinga, tusisubiri wakaumwa wakapata pressure ya kwenda kutibiwa wakaanza kufanya udanganyifu, fraud kwenye maofisi yao na sehemu zingine za kazi ili wapate fedha za kwenda kujikimu kwenye matibabu.
Lakini anaweza asifanye fraud kwenye kutafuta fedha za kwenda kutibiwa, lakini akaenda kufanya udanganyifu kwa kumshawishi daktari ili ampe kipaumbele mgonjwa wake kumtibu, au akutana na daktari ambaye akataka pia rushwa au akataka kufanyiwa udanganyifu ili aweze kumfeva mgonjwa wake. Naam.
Usisahau kusubscribe channel yetu.